الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، خصائص الفرقة الناجية. Hizi ni sifa za kikundi chenye kusalimika na moto. Alfirqatu an-najiya hiya at-taifatu al-mansura wa hum ahlu sunnati wal jamaa. Hizi ni sifa za kikundi kitakachosalimika na moto. Qala hafidhahu Allah, alfirqatu an-najiya laha usulun wa laha sifat. Kikundi hiki kitakachosalimika na moto kina misingi na kina sifa nyingi. Waman arada an yakuna najiyan min al'adhab, anayetaka kuwa ni mwenye kusalimika na adhabu. Wa an yakuna min ahli saadati fi ddarain, na kuwa ni katika watu wa furaha katika nyumba mbili hizi, duniani na akhera. Wa an yakuna muttabi'an linabiyihi sallallahu alaihi wasallam, na anayetaka kuwa ni mwenye kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fayambaghi alayhi an ya'rifa khasa'is alfirqati an-najiya, anatakikana kujua sifa za kikundi hiki kitakachosalimika na adhabu, hatta yas'a fi tahqiqi dhalik liyakuna minha, ili aende kuhakikisha sifa hizo, liyakuna minha, ili awe katika kikundi hicho kitakachosalimika na adhabu. Rawa Tirmidhi bisanadihi ila Abdillah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Israila hadhwa an-na'li bin-na'li, utawajia ummati wangu yale yaliyowajia Bani Israili, hadhwa an-na'li bin-na'li, hatua kwa hatua. Hatta in kana minhum man yati ummahu alaniya lakana fi ummati man yasna'u dhalik, hata akipatikana katika hao anayemuingilia mama yake kwa dhahir, lakana fi ummati man yasna'u dhalik, wangepatikana katika ummati wangu pia wanaofanya hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea jinsi umma utakavyowaiga hawa Mayahudi na Manasara, tunasema la yatiyanna ala ummati ma ata ala bani Israila hadhwa an-na'li bin-na'li, yatawajilia ummati wangu yale yaliyowajilia Bani Israil hatua kwa hatua, kuwafuata hatua kwa hatua. Hatta in kana minhum man yati ummahu alaniya lakana fi ummati man yasna'u dhalik, hata akipatikana katika hao anayemwingilia mama yake kwa dhahir, angepatikana pia katika umati wangu anayefanya hivyo. Wa inna bani Israila tafarraqat ala 72 milla, Banu Israil walifarikiana vikundi 72. Watataftariqu ummati ala 73 milla, na huu ummati wangu utafarikiana vikundi 73, kulluhum finnar, wote wanakwenda motoni, illa millatan wahida, isipokuwa kikundi kimoja. Qalu, masahaba wakauliza, wama hiya ya Rasulallah, ni kikundi gani hicho ya Rasulallah kimoja ambacho hakitaingia motoni? Qala ma ana alayhi wa ashabi, ni kikundi ambacho kipo katika manhaji nilionayo mimi na masahaba wangu. Ma ana alayhi wa ashabi. Alhadith akhrajahu Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Ndio maana kimeitwa kikundi kitakachosalimika na adhabu, Kwa sababu ni kikundi kimoja tu ndicho kitachosalimika, vikundi vingine vyote vinakwenda motoni. Wa hadhihi alfirqatu an-najiya allati warada dhikruha fi alhadith, kikundi hiki kitakachosalimika na adhabu kilichokuja kutajwa katika hadithi, humu alladhina ijtama'u ala alhaqi alladhi jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni wale waliowafikiana juu ya haki aliyoileta mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio watakaosalimika, wale waliowafikiana juu ya haki, na hakuna haki isipokuwa hii aliyoileta mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wastaqamu alaihi, yani iltazamu, wakalilazimisha na njia hiyo na haki hiyo. Wasaru ala nahji rasuli sallallahu alaihi wasallam wa nahji sahabati alkiram, halafu wakaenda juu ya njia hii ya mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya masahaba wake watukufu. Wa hum ahlu sunnati wal jamaa, na hao ni ahlu sunna wal jamaa. Wa hum ahlu alhadithi sharif, na wao ni watu wa hadithi tukufu. Wa hum alladhina tabau salafa salih, na hao ndio wale waliowafuata as-salafu salih, watu wema waliotangulia. Wasaru ala nahjihim, wakaenda juu ya njia yao. Fil amali bil Qur'ani was sunna, katika kutekeleza yaliyo katika Qur'ani na hadithi. Wa kullu firqatin tukhalifuhum fahiya mutawaadatun binnar, kila kikundi kilichowakhalifu hao ahlu sunna, kikundi hicho mutawaadatun binnar, ni chenye kukamiwa moto. Wa kullu firqatin tukhalifuhum fahiya mutawaadatun binnar, kila kikundi kilichowakhalifu ahlu sunna, kikundi hicho ni mutawaadatun binnar, ni chenye kukamiwa kwa moto. Kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulluhum finnar, vikundi vyote hivyo vinakwenda motoni, illa wahida. Ibn Qayyim rahimahullah katika hadithi hii anasema hata kama vikijinasibisha kwenye Uislamu, vikundi hivyo hata kama ni vya Waislamu, hivyo hivyo vinakwenda motoni, kwa vile viko dhidi ya kikundi hiki kimoja kitakachosalimika na adhabu. Qala lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara anna jami'a al-firaq fi an-nar illa hadhihi al-firqa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja kwamba vikundi vyote vinakwenda motoni isipokuwa kikundi hiki. Wa hiya man kana ala mithli ma kana alayhi sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu ridwanullahi alayhim, ni kikundi ambacho kipo katika mfano wa alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ridwanullahi alayhim. Hadha alhadithu yubayinu anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam عندما أخبر بتفرق الأمة إلى 73 فرقة. Hadithi hii inabainisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea mtafaruku wa umma, kufarikiana umma huu kwenye vikundi 73, wa annaha kullaha halika, na kwamba vikundi vyote hivyo vitaangamia, illa wahida, isipokuwa kimoja. Lam yatruk wasfa hadhihi alfirqati an-najiya multabisan ala ummatihi, hakuacha sifa za kikundi hiki kitakachosalimika na adhabu kwamba ni chenye kutatiza kwa umati wake. Hakusema illa wahida, kimoja tu, halafu watu wakatatizika hawajui ni kikundi gani. Mtume hakuacha hivyo, bal bayanahu sallallahu alaihi wasallam atamma bayanin, bali alibainisha ukamilifu wa kubainisha, wa bikalamin jami'in mani, na kwa maneno yenye kukusanya mambo mengi na yenye kuzuia mambo mengi. Faqad utiya sallallahu alaihi wasallam jawami alkalim, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa jawami alkalim, Maneno mafupi ambayo yanakusanya maana nyingi, ndiyo jawami alkalim. Mtume anasema maneno mafupi ambapo yamekusanya maana tele, maneno hayo mafupi ndiyo jawami'ul kalim aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala sallallahu alaihi wasallam fi wasfiha ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Mtume akaelezea kwa ufupi katika jawami kalimihi kuelezea sifa za kikundi hicho kitakachosalimika na adhabu. Faqala ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni kikundi ambacho kitakuwa juu ya hii njia nilionao mimi hii leo na masahaba wake. Hadha huwa alwasfu almukhtasar limaslaki alfirqati alnajia, hii ndiyo sifa fupi ya njia ya kikundi hichi kitakachosalimika na adhabu. Hadha huwa alwasfu almukhtasaru limaslaki alfirqati alnajia, hii ndiyo sifa fupi ya njia ya kikundi hiki kitakachosalimika na adhabu. Allati takunu muttabi'atan fi kulli mas'alatin min masaili ad-din lima kana alayhi an-nabiyyu al-amin wama kana alayhi as-sahabatu al-mukarramun ridwanullahi alayhim. Kikundi hiki ambacho kitakuwa ni chenye kufuata katika kila sala, katika masala ya dini, kitafuata nini? Vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaminifu na walivyokuwa masahaba wake watukufu ridwanullahi alaihim. Kikundi hicho kitakachosalimika na moto ni kikundi kinachofuata moja kwa moja kila masala yanayohusiana na masala ya dini. Kila masala ya dini wanafuata vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Hicho ndio kikundi kitakachosalimika na adhabu. Faman inharafa an hadha almaslaki fahuwa min alfiraqi alhalika, atakayepotoka na njia hii huyo ni katika vikundi vitakavyoangamia. Faman inharafa an hadha almaslak, atakayepotoka asifuate njia hii, fahuwa min alfiraqi alhalika, huyo ni katika vikundi hivyo vitakavyoangamia na kuadhibiwa. Lianna lilfirqati najia wasfan, kwa sababu kikundi hiki kitakachosalimika na adhabu kina sifa zake. Wa hadha alwasfu jami'un mani'un, na sifa hii ni jami' ni mane, inakusanya baadhi ya vitu na inazuia baadhi ya vitu kuingia. Faman lam yakun bihadha alwasfi fa aina yakun, asiyekuwa katika sifa hii atakuwa wapi? Yakunu fil firaqi alhalika la mahala, atakuwa katika vikundi hivyo vitakavyoangamia, hakuna shaka katika hilo, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kulluhum fi nnar, vyote hivyo vinakwenda motoni, illa millatan wahida. Pia hadithi hii waseme hii kullu hii si ya umum, waseme pia wale wanaodai kwamba ile wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fi nnar, ile kul pale si katika alfadhi la umum, kuna baadhi ya bid'a ni nzuri. Hawa sasa hii nayo kulluhum fi nnar illa millatan wahida, na waseme kwamba vikundi hivi kuna baadhi yao vitakwenda peponi, ingawa Mtume kasema kulluhum, lakini maana ya kulluhum ni baadhuhum. Mbona wasemi hapa? Na hii iko wazi, vikundi vyote vinakwenda motoni illa millatan wahida. Haina taawili nyingine, haina tafsiri nyingine hadithi hii. Kwa nini hawafuati kikundi hiki kitakachosalimika? Wanafuata vikundi hivyo walivyosema Mtume viko motoni. Kwa nini? Hawa za nafsi, yale mapenzi ya nafsi yao, kila inalotaka nafsi yao ndivyo wanavyofanya, ndiyo inayosababisha wasifuate maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila anavyosema wao wanafasiri vingine, kila Mtume akisema hivi wao wanafasiri vingine. Sasa na hii na wafasiri pia hivyo vingine, waseme kulluhum fi nnari, maana yake ba'dhuhum fi nnar. Hawana la kusema. Tumefahamu? Falfirqatu an-najiya al-mansura ila qiyam as-sa'a humul mutamassikun bikitabillah Wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyin was-sahabati al-kiram. Kikundi kitakachosalimika na kitakachonusuriwa na adhabu mpaka kiyama ni kikundi, ni wale watakaoshikamana na kitabu cha Allah na sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongozwa na masahaba watukufu. Wayasiruna khalfa sahaba ridwanullahi alayhim wa ala nahjihim, wanakwenda nyuma ya masahaba radhiyallahu anhum na juu ya njia yao wanawafuata masahaba. Waman tabi'ahum biihsani, na wenye kuwafuatia hao kwa wema. Waktafa atharahum, na wakafuata athari zao. Fasalafu kanu a'dhama uqulan, as-salaf watu wema waliopita, kanu a'dhama uqulan, walikuwa na akili kubwa. Wa akthara fuhuman, walikuwa na fahamu nyingi. Wa ahadda afhaman, na walikuwa na fahamu kali. Wa altafa idrakan, na walikuwa wana yani upole wa ufahamu. Ufahamu wao ni wa upole, si wa papara papara. Waqad tawatarat an-nusus 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi anna khayra al-quruni al-qarnu alladhi bu'itha fihim. Zimekithiri nusus kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba bora ya karne ni ile karne ambayo Mtume alitumilizwa kwao. Bi anna khayra al-quruni al-qarnu alladhi bu'itha fihim. Tawatarat an-nusus, zimekithiri nusus hadithi za Mtume za sallam kwamba bora ya karne ni ile karne ambayo Mtume ametumilizwa kwao. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao. Hadithi ya Mtume, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hizi ndio karne tatu ambazo ni bora. Hizi ndio karne tatu alizozisifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii kwamba ni karne bora zaidi. Wa a'dhamu alfadhail fadilatu alilmi wal iman, fadla kubwa walionao hawa salaf ni fadla ya ilmu na iman. Wana fadla ya ilmu kwamba wana ujuzi mkubwa wa uelewa mkubwa wa dini, sababu walifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Wa a'dhamu alfadhail, fadla kubwa walionayo fadilatu alilmi wal iman, ni fadla za ilmu na iman. Fahum a'lamu al-umma biittifaqi ulamai al-umma, wao ndio wajuzi zaidi katika umma huu. Hii ni kwa itifaki ya maulama wa umma. Maulama wa umma wamewafikiana kwamba hao salafu salih ndio a'lamu, ndio wajuzi zaidi wa dini katika masala ya dini baada ya Mtume sallam na baada ya mitume wote ni hawa, kwa fadla na kwa ilmu. Walam yada'u turuqa almubtada'ata almadhmumata ajzan anha bal kanu kama qala Umar ibn Abdul Aziz ala kashfi al-umuri aqwa wa bil khairi law kana fi tilka al-umuri ahra. Asema hao hawajaacha njia zenye kuzushwa almadhmuma, zenye kulaumiwa na kukashifiwa, ajzan anha, kwa kushindwa na njia hizo. Walam yada'u turuqa almubtada'a almadhmumata ajzan anha, hawakuacha njia zilizozushwa zinazokashifiwa, ajzan anha, kwa kushindwa na njia hizo. Bal kanu kama qala Umar ibn Abdul Aziz, bali walikuwa kama alivyosema Umar ibn Abdul Aziz, ala kashfi al-umuri aqwa, walikuwa wana nguvu zaidi kuvumbua mambo. Wa bil khairi law kana fi tilka al-umuri ahra, na kwa kheri lau yangekuwa katika mambo hayo wao ni hakika zaidi kuvumbua. Hadha fima mfaradu bihi anna, hii ni katika mambo ambayo wao wametengeka nayo kuliko sisi. Walikuwa na uwezo wa kuvumbua mambo mengi tu, Ya uzushi, lakini wameachilia mbali wao katika itibaa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawakuwa na haki kama tusivyokuwa sisi na haki ya kufanya bid'a na kuvumbua mambo ya bid'a, na wao wakawacha mambo hayo, njia za bid'a. Si kwamba walikuwa hawawezi, walikuwa na uwezo mkubwa wa kuanzisha bid'a, lakini bid'a ni haramu. Vipi wataanzisha bid'a? Amma almadariku allati sharaknahum fiha min dalalati alalfadhi walaqisa fala raiba annahum kanu abarra quluban wa a'maqa ilman wa aqalla takallufan wa aqraba ila an yuwaffaqu fiha lima lam nuwaffaq lahu nahnu. Asema ama ufahamu ambao tumeshirikiana nao, min dalalati lalfadh, katika ufahamisho wa matamshi, wal aqisa, na viasi hivi kukisia hiki na hiki, fala raiba annahum kanu abarra quluban, hapana shaka kwamba wao walikuwa nyoyo zao ndiyo njema zaidi, wa a'maqa ilman, elimu zao ni nyingi, wa aqalla takallufan, ni wachache kujikalifisha, wa aqraba ila an yuwaffaqu fiha, na wao walikuwa karibu zaidi kuwafikishwa lima lam nuwaffaq lahu nahnu, mambo ambayo sisi hatujawafikishwa nayo. Wao wako karibu zaidi kuwafikishwa lima lam nuwaffaq lahu nahnu, kwa mambo ambayo sisi hatujawafikishwa nayo. Lima khassahum Allahu ta'ala bihi min tawaqqudi al-adhhan wa fasahati al-lisan wa sa'ati al-ilmi wa suhulati al-idraki wa sur'atihi wa qillati al-mu'aridi au adamihi wa husni al-qasdi wa taqwa ar-rabbi jalla ta'ala, wa taqwa ar-rabbi ta'ala, kwa sababu Allah amewasifu lima khassahum Allahu ta'ala, kwa sababu Allah amewahusu sifa ambazo zinawahusu hao, min tawaqqudil adhhani, akili zao kuwa macho sana, wa fasahati lisan, na ufasaha wa lugha, wa saati ilmi, na upana wa ilmu zao, wa suhulati lidraki wa sur'atihi, na wepesi wa ufahamu na uharaka wake wa ufahamu, wa qillati almuaridi au adamihi, na uchache wa lenye kupinga hayo au kukosekana kabisa lenye kupinga hayo, wa husni alqasdi, na maksudio mazuri walionayo, wa taqwa rabbi ta'ala, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa masahaba ndio wanaosifiwa kwa sifa hizi, Wao ni a'maqa ilman, kama alivyowasifu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Sahabi mwenyewe anawasifu hawa wenzake masahaba jinsi walivyokuwa na ilmu nyingi, jinsi walikuwa nyoyo zao ndio njema sana, imani yao ni kubwa kuliko sisi. Hakuna shaka hilo, hakuna shaka, sababu ahdi nabii sallam hakukuwa na mtafaruku kabisa, wote walimfuata Mtume sallam. Mlisikia wapi nyinyi kwamba wakati wa masahaba kuna Hizbu Tahrir? Mlisikia wapi wakati wa masahaba kuna Ansari Sunna? Mlisikia wapi wakati wa masahaba si kuna Ansarul Jihad, kuna makhawarij? Hapana, wote wako kitu kimoja, jamaa wahida, wanamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini sasa hivi Ikhwanul Muslimun sijui nini, kila mtu anaanzisha kikundi chake katika dini. Ni makosa, vyote vikundi hivyo ndio hivyo, ndio hivyo, kulluhum fi nar illa wahida. Hakuna sababu ya watu kutofuata njia hii ya Mtume sallam na masahaba wake, hawana sababu yoyote baada ya dalili hizi za Qur'ani na hadithi na maneno ya masahaba. Hakuna lililobaki isipokuwa hawa uzushi wao tu na kufuata hawa za nafsi zao na uhizbia, hakuna jambo jingine. Sababu wataka dalili gani baada ya Qur'ani na hadithi? Kuna dalili gani nyingine zilizobaki? Basi ni ile hawa za nafsi zao na taasubi zao walizonazo. Kwa nini haya? Kwani mashekhe wetu mbona hawakuleta? Mbona hawakuleta manhaji hii mashekhe wetu? Kwani hao mashekhe wenu walikuwa ni mitume? Si ni watu kama sisi? Wamesoma, Na watu wengine wamesoma. Sasa si hoja hiyo, sio hoja ya kielimu hiyo, si hoja ya kielimu kwamba mbona mashehe wetu hawakuleta mambo haya, mashehe wetu wa kizamani, mashehe wa sunna. Sunna gani walikuwa nayo mashehe wa sunna bwana? Hawakuleta, hakuja na elimu hii. Si hawajui? Kwani wao ni mitume au ni malaika? Haya, ilikuwa hawajui au mashehe wenu. Sasa kuna ubaya gani? Hakuna makosa kusema ilikuwa hawajui haya, hawakuyajua. Ndio hivyo tu. Kama wangejua wangefanya hii, wangefanya dawa hii, wangehimiza watu wakafanya dawa salafia, lakini ilikuwa hawaijui. Sasa kwa kweli Muislamu anatakiwa afuate haki. Muislamu afuate haki, si afuate shekhe. Muislamu anatakiwa afuate haki, na hakuna haki isipokuwa hii aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anatakiwa afuate haki, asipofuata haki atapotea. Naam, fadhalikumullahu rabbukumul haqqu famadha ba'da alhaqqi illa aldhalal fa anna tusrafun. Aya ziko wazi za Allah subhanahu wa ta'ala zinazoamrisha watu wafuate haki, lakini bado watu wana uhizbia, bado watu wana bid'a katika nyoyo zao. Qala falarabiyatu tabi'atuhum wa saliqatuhum, lugha ya Kiarabu hawa masahaba hawa salaf ndiyo tabia yao na ndiyo salika yao. Salika ni kukijua kitu kwa asli bila kukusoma, hiyo ndiyo salika. Kujua kitu kwa asli yake bila kukisomea kitu kile ndiyo salika. Kwa lugha ya Kiarabu wao ndiyo tabia yao na ndiyo salika yao. Walmaani sahiha markuzatun fi fitarihim wa uqulihim, maana za sahihi zimekita katika maumbile yao na akili zao. Wala hajata bihim ila an-nadhari fil isnadi wa ahwali ruwah wa ilali alhadithi waljarhi watta'dil, wa ilikuwa hawana haja kuangalia isnadi za hadithi na hali za wapokezi na ilal za hadithi na jarhi na ta'dil. Wala ila an-nadhari fi qawaidi al-usuli wa awdha'i al-usuliyin, hawakuwa na haja ya kuangalia misingi wa awdha'i al-usuliyin na zile miweko ya wale maulama wa usul. Bal ghunu an dhalika kullihi, bali wao hawahitaji hayo yote. Falaisa fi haqqihim illa amran, haikuwa katika haki zao isipokuwa mambo mawili. Ahaduhuma qala Allahu ta'ala wa qala rasuluhu kadha. Hii ndio ilikuwa mambo yao as-salaf. Qala Allahu ta'ala kadha wa qala rasuluhu kadha, wathani maanahu kadha wa kadha. Jambo la pili ni maana yake ni kadha na kadha bas. Wahum as'adu nnasi bihataini almuqaddimataini wa ahdha alummati bihima, na wao ndio wenye furaha zaidi kuliko watu wengine kwa miqaddima hii mingine. Wa ahdha alummati bihima, na ndio walio na hadhi na bahati zaidi kuliko umma wote, bihima, kwa mambo haya mawili. Faquwahum mutawaffiratun mujtami'atun alaiha, nguvu zao ni nyingi na zimewafikiana juu ya mambo hayo mawili, Qur'ani na Sunna, na maana yake ni kadha wa kadha. Wa amma almutaakhirun, ama hao waliokuja nyuma, faquwahum mutafarriqa, nguvu zao zimefarikiana. Wa himamuhum mutashahiba, na hima zao zimetawanyikana. Falarabiyatu wa tawabi'uha qad akhadhat min quwa adhanihim shu'ba, lugha ya Kiarabu na vinavyofuatia lugha hiyo vimechukua katika nguvu za akili zao upande shu'ba. Walusul wa qawaiduha qad akhadhat minha shu'ba, sehemu na misingi pia imechukua kwao sehemu nyingine. Wa ilmu lisnadi wa ahwali ruwati qad akhadha minha shu'ba, ilmu ya isnad, kujua wale wapokezi wa hadithi na hali zao pia imechukua sehemu. Wa fikruhum fi kalami musannifihim wa shuyukhihim ala ikhtilafihim, Na fikra zao katika maneno ya watungaji katika wao na mashekhe wao, ala ikhtilafihim, pamoja na tofauti zao, wama aradu bihi, na walioyakusudia pia. Kad akhadha minha shu'ba, imechukua sehemu, ila ghairi dhalika min al-umur, na mengineo mengi katika mambo yote yametawanyika tawanyika na kufarikiana. Fa idha wasalu ila nususi nabawiya, wakifika kwenye nususi za mtume hadithi, in kana lahum himamun tusafiru ilaiha wasalu ilaiha biqulubin wa adhhanin qad kallat min as-sayri fi ghairiha. In kana lahum himamun, wakiwa wana himma, tusafiru ilaiha, wanasafiri kwenda nusus, katika nususi hizo na kutafuta hadithi. Wasalu ilaiha biqulubin wa adhhanin qad kallat min as-sayri fi ghairiha, watakuwa wamezifikia kwa nyoyo na akili ambazo zimeshachoka na ule mwendo kuzifuata hizo nususi hizo. Wa auhana quwahum, mwendo huo umedhoofisha nguvu zao. Muwasalatu sura fi siwaha, muwasalatu sura fi siwaha, kuunganisha hiyo sura, miendo hiyo ya usiku, fi siwaha, katika isiyo kwa nususi hizo. Walakinnahum ahlu littibai alhaqi, lakini wao ni watu wa kufuata haki. Alladhina hudu sirata almustaqim, walioongozwa katika njia hii iliyonyooka, njia aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake sahiha. Hizi ni sifa baadhi tu ya sifa za masahaba au salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, ambazo ziko tofauti na hawa na sisi mutaakhirun tuliyekuja nyuma ya hao as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.